Wapi?
Kwani vipi?
Unaenda wapi?
Fata mambo yako, nifate mambo yangu. Ndivyo ulivyosema. Nami ndo ninavyotaka.
Afu mbona kama umelewa? Unaenda wapi umelewa hivyo?
Hayakuhusu, tusifuatiliane.
Kivuli cha kisasi nitakwepa lini wewe?
Vipi, uko poa?
Vipi, kuna taarifa yoyote dadako kakuagiza ulete hapa au kuna mzigo umeambiwa ulete? Maana sina taarifa za ujio wako hapa.
Hapana, hajaniagiza.
Sasa nini kimekuleta?
Rocky, mimi na tumetoka mbali. Naomba tuwe na mahusiano kama zamani. Mimi nakupenda sana. Mimi nakupenda. Naomba unisamehe. Nakupenda kweli.
Toka mara ya kwanza nilishakwambia kwamba swala la mapenzi mimi na wewe haliwezekani. Swala la upendo tayari lilishakufa muda mrefu uliopita. Imebakia historia tu. Kilichopo hapa ni mimi na wewe kufanya kazi na sio kuwa wapenzi tena.
Uko serious?
Yeah, niko serious.
Sasa sikia. Kuna option hizi mbili, chagua moja. Uendelee mahusiano na mimi au maana najua kuna losi imetokea na mimi ni mtu pekee ambaye naweza nikaweka kila kitu sawa. Chagua au nimwambie mama kila kitu.
Losi gani unayoizungumzia wewe?
Si nimepoteza madawa nyingi. Yote ya mama. Kwa hiyo chagua. Tuendelee au nimwambie? Uamuzi ni wako, sikulazimishi.
Bwana ni aje ningi?
Ni aje mani?
Bwana ni gani?
Gado kabisa.
Da, sasa bwana Dingi. Ni bwana nimeingia yale mazingira tuliongea hapo fresh. Kwa hiyo hapo nimeshakusanya hao marundo kwa kila kona. Kwa hiyo maskani zote watoto wengine wametaka kuleta michongo ya kamu, unajua zile. Kwa hiyo ile nikawakanyaga kisawa sawa, nikamwambia hapo kwenye marundo lazima atoke leo. Tuna lusi zetu Dingi.
Kwa hiyo mbanga zote ziko sawa.
Kwa hiyo mazaga yote hapo humu. Lipo humu Dingi. Kwa hiyo hapo sasa Wewe utaenda kufix pale mazingira ya level.
Haina noma mwanangu. Nakuaminia sana tujei. Kwa hiyo malundo yote hapo humo.
Hapo humo yote dingi. Yote hapo humo dingi. Yaani zaga zote zimetimia.
Hamna. Wote waliofakisha mchongo na kuahidi tutadili nao.
Haina kweli dingi. Kwa hiyo hapo sasa cha kufanya dingi, mimi bwana nimechoka sana. Kwa hiyo acha niende hapo nyumbani dingi. Kidogo hata nikapige maji hivi niweze kupumzika. Ngoja niingie basi hapo mtaani hapo chapo.
Haina noma mwanangu. Things are one, things are one.
What the hell is this? Chioma, Rocky, ni nini kinaendelea hapa? Weka toto.
Hey, dada, koma kuniita katoto.
Chioma? Chioma. Rocky, ni kitu gani kinaendelea hapa? Nini unafanya hapa na mdogo wangu?
Babe, I don't know anything. Yaani sijui kitu gani.
Shut up. Kumbe mimi sina macho. Nimeona kabisa mnakaa mikao yenu hapa. Rocky, mdogo wangu. Na unajua wewe ni mdogo wangu, si ndio? Si unajua kama ni mdogo wangu?
Listen, babe, listen.
Hey. Rocky.
Hakuna ambacho kimetokea.
Kuna kitu nakitafuta, si ndio?
Hapana.
Mdogo wangu. Na mdogo wangu.
Haiko nadhani babe.
Hey! Sijamalizana na wewe. Mimi nitakuja kumalizana na wewe.
Yaani biashara. Hesabu yangu haiendi. Yaani hesabu yangu haiendi kabisa. Unga nusu, sukari robo. Jamani, mbona mahesabu hayaendi? Au nimeacha hela kabatini? Takuwa nimeacha vichenchi kabatini. Sasa jamani, hii hela. Nikajua nimepata hata shilingi ngapi. Lakini sasa hii hela sukari robo, Nikachukua pa unga nusu. Nipike. Mbona mahesabu yangu hayaendi? Mbona mahesabu yangu hayaendi? Unga nusu. Nichukue na sukari ya uji. Biashara zangu mbona haziendi, sielewi. Hata sielewi. Sitakuwa vichenji nimeviacha ndani kabatini. Au vichenji nimeviacha ndani kabatini. Ngoja nikaangalie vichenji kabatini. Jamani, simeenda ndani sijaacha hela.
Au nimeiangusha? Eh? Hii hela tena vipi? Au mahesabu yangu sijapiga vizuri? Au nitakuwa nimeangusha? Lakini hapana. Jamani. Alhamdulillah rabbil alamina. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na mimi. Nilikuwa napiga mahesabu kuhusu biashara zangu, lakini namshukuru sana Mungu jamani. Mungu amuongezee huyu kama kaangusha, kama nimeweka mie mwenyewe basi namshukuru Mungu. Nilikuwa napiga mahesabu yangu yatakuwa ameenda vibaya, lakini napata riziki. Namshukuru sana Mungu. Mungu ni mkubwa kwa kweli. Ngoja nifunge sasa hii nichanganye kwenye mahesabu yangu.
We kitoto, wewe, Wachioma, Wachioma. Wewe muamka bwana, unajifanya unisikii sio na hii mipombe pombe yako. Wewe muamka.
Ni lakini mbona tunasumbuana?
Sumbua nini? Kwa hiyo umenijibu kule dharau, umenijibu mimi majibu yako mabovu, afu umeondoka umejifanya kuja kulala hapa. Wewe kwa nini unakuwa hivyo? Unanifanyia mimi hivyo? Nikwambie nini? Wewe ni mtu wa kutembea na Roki?
Nini?
Hapana, usiniulize nini. Siku ile si nimekuuliza kama mnajuana ulisemaje? Classmate wangu, alafu ndo uende ukalale naye, ukatembee naye kweli?
Hivi dada ushaanza kuchanganyikiwa, si ndio?
Unanitukana. Madharau ulizonifanyia kule hazijatosha, si ndio? Unataka kushindana na mimi? Unataka kushindana na mimi dadako sasa. Umekuja tushindane, si ndio unavyotaka? Ndio.
Unataka tushindane?
Kwa hiyo kweli unataka kushindana na mimi?
Nataka tushindane.
Sawa. Tutaona. Mtoto mdogo sana. Sawa. Umekuja unataka kushindana na mimi, si ndio? Unaona kama unaniweza.
Unataka tushindane?
Si ndio eh?
Unataka tushindane? Au kweli? Mimi kweli nenda kwa Roki. Roki ana mahusiano na dadangu? Hapana. Roki ndo mwanaume pekee ambaye nilimpa mtihani na akaweza kuutimiza. Iweje atoke na dadangu? Unaweza kuniambia nini kimekuleta hapa?
Chioma, uliniambia ili nidhihirishe upendo wangu kwako nikutafutia iPhone 17. Nipo hapa kwa ajili ya kukukabidhi.
Yuko wapi?
Hii hapa Chioma.
Hii ni iPhone.
Ndio, ni iPhone 17 Chioma.
Okay, asante. Basi tutaongea.
Lakini ulichoniomba nimekukabidhi, silibidi unijibu pia muda huu. Nimesacrifice ada Chioma. Nimepambana kutimiza hilo ili kukuonesha tu namna gani una thamani kwenye maisha yangu.
Tutaongea.
Nakupenda Chioma. Wewe ndo furaha kubwa katika maisha yangu. Sina kitu ambacho kinaweza kusababisha nitabasamu zaidi yako Chioma. Tafadhali naiomba hiyo nafasi.
Tutaongea. Ondoka, tutaongea. Halo mama. Mama. Yaani leo unaniambia nije South kweli? Inawezekana kweli? Mama, mimi nataka niendelee kubaki Tanzania. Basi sawa, kwa kuwa umetaka hivyo haina shida. Kama kweli Rocky anatoka na dadangu, basi acha vita ianze.
Bosi wangu mie huyo.
Niambie.
Akia Mungu ya Rabbi, kwanza nimefurahi bosi wangu kuona. Na isitoshe nakwambia uliponipigia simu, nimekuja wicha wicha. Yaani sisalimia tena mtu wala nani, kasema nakwambia moja kwa moja kwa bosi wangu.
Nakujua.
Au sio? Mimi nashukuru sana kwa uwepo wako bosi wangu, kwa kuja kwako.
Yeah.
Kipindi ulikuwa haupo mimi nakwambia nilinyanyasika hapa mtaani. Yaani niliugua nikapelekwa mimi Muhimbili hadi damu ilikuwa inaniuma.
We. Cheusi.
Nashukuru sana bosi wangu.
Nimefurahi kukuona.
Mimi nakuelekeza bosi wangu. Bosi wangu umepoa, hauna shida, hauna moja kwa mbili, tajiri kama tajiri. Kidoleke wa rainiki.
Basi kia, kwanza sasa hivi utakuwa dereva wangu.
Nikuendeshe mie?
Yeah. Yeah, umesahau.
Hapana, nakumbuka.
Haya.
Sawa. Hey, bosi wangu njoo. Njoo. Rabbi njoo mie. Nikufungulie mlango bosi wangu. Tajiri kama tajiri, madam mwenyewe una baya nakwambia. Sasa hivi watu mtaani kuna tanikoma wote sababu Cheusi kuna kazi. Kazi imepatikana mie. Ya Mungu ya mie. Kuniua mie.
Ulilia kimya chumbani, ukaficha makovu kwa kicheko kidogo, wakasema umesamehe, ukakubali kwa kichwa, moyo ukasema hapana. Kivuli cha kisasi kinanitembea nyuma, kama sauti ya mbali inanijibu huruma. Nasema nimeacha, roho inanivuta tena. Kivuli cha kisasi nitakwepa lini wewe?